Bwana Yesu asifiwe. Nataka leo nieleze madhara au mambo mabaya yanayotokea unapokuwa umesikiliza nyimbo ambazo zimetokana na AI. Ndugu yangu, naomba unisikilize vizuri sana. Wacha nimwalike Roho Mtakatifu, alafu sasa usikilize mambo haya. Baba, katika jina la Yesu, karibu Roho Mtakatifu Bwana, funika watoto ndani ya damu yako mwana kondoo, nafunga roho za giza hazina nguvu juu yao katika jina la Yesu Kristo. Amen. Kwanza nataka uweze kuangalia kitu kimoja. Nyimbo zote ambazo wamekuwa wakiziimba watu, kwa mfano zile nyimbo za watu waliimbaga zamani, mfano nyimbo za kina Rose Muhando, nyimbo za kina Fanuel Sedekia na waimbaji tu mbalimbali. Unashangaa unaanza kuona mtu mwingine amekwenda studio anarekodi wimbo ule ule, halafu ule wimbo anausambaza, watu wengi wanakuwa nao ule wimbo. Ukienda kuangalia aliyeuanzilisha kuuimba sio huyo. Sasa hapo wengi hawajajua, na ndicho kitu kile kile ambacho hata AI inafanya. Wanachukua wimbo wa mtu, halafu ule wimbo wa mtu sasa wanautengeneza kwa sauti nyingine ambazo zinaonekana ni nzuri sana na mziki mzuri sana kuliko ule. Kwa watu sasa wanashawishiwa na ule mziki mzuri, wanashawishiwa na ile sauti ambayo ni nzuri kuliko yule aliyeanzisha kuimbaga ule wimbo. Wengi sasa hata makanisani wanapiga zile nyimbo. Ndugu yangu, nataka nikwambie, hata mwanadamu ambaye anachukua wimbo wa mtu aliyerekodi studio na yeye akauchukua tena akaenda kurekodi tena studio, huyo mtu anafanya vibaya na mbele za Mungu ataenda kuhukumiwa. Ni kwa nini akahukumiwe? Kwa sababu moja. Wimbo unapokuwa unausikia ule wimbo ni roho, yani umevuviwa roho. Sasa inakuwa hivi, wale mfano kina Fanuel Sedekia, unakuta walikuwa wanaomba sana wakati wanaimba zile nyimbo zao. Ndio maana ukiwa unazisikiliza unasikia ndani kabisa kuna mguso wa kiungu. Sasa mtu mwingine anapochukua ule wimbo, yeye hakuomba kama yule, na ndio maana unakuta wakianza kuimba unaona kabisa mbona huu unaposikia sasa hivi una utofauti. Maana yake shetani anakuwa anatafuta kupoteza kile kitu asilia ambacho Roho Mtakatifu alikuwa amekiweka ndani ya ule wimbo. Maanake anayekuja kuimba sasa hivi ule wimbo unakuwa ni ganda tu, yani unakuwa hauna kitu. Maanake unapokea kitu sasa ambacho hakihuishi roho yako, bali kinaua roho yako. Ndivyo sasa hivi shetani amezima wale waimbaji wote waliokuwa wanaimbaga zamani wakiwa na nguvu ya Mungu. Ibilisi kainua watu wengine wanaanza kuimba zile nyimbo zile zile na mpaka zinakuwa zinavuma. Hatimaye watu wa sasa hawawezi kujua kwamba huu wimbo aliyeuimbaga alikuwa ni nani. Maana yake yule mtu anaingiwa na roho ya kutaka kumfunika yule aliyeimba ili aonekane yeye huyu wa sasa na yule mwingine msimfuatilie, na kile ambacho Mungu alikiweka ndani ya ule wimbo kisiwatembelee watu tena. Hatukatai kuchukua wimbo wa mtu na kuimba kanisani, labda kama watu wanaabudu, watu wanasifu, hiyo ni sawa. Ila wao kuchukua wimbo na kwenda studio na kurekodi tena unaingiza sauti vile vile, maanake wewe unataka kukamata nafasi ya yule mtu na vitu ambavyo Mungu alivyoweka ndani yake yule ya kwanza hawezi kuwa na wewe tena, maana unakuwa kama mwizi. Ndio maana ili unielewe vizuri, wale waimbaji waliokuwa wanaimba zamani kwa njia ya CD walikuwa wanaandika, hairuhusiwi kunakili wala kukalili CD ile au album ya mtu aliyefanya vile. Ukifanya hivyo ulikuwa unakamatwa na unafungwa. Kwa nini? Unaonekana umeenda kuingilia kitu cha mtu mwingine, ni kama wewe umekuwa mwizi. Sasa tuende kwenye hizi nyimbo za AI. Nyimbo za AI ni mambo hayo hayo kama niliyokuwa naongea. Mnajua shetani ni baba wa uongo. Roho ya uongo ndiyo imetawala. Inaimba mashine, inaimba kompyuta, halafu wewe unachukua ule wimbo unaweka kanisani. Ile sio roho ya Mungu inayoimba, ni roho za ni mashine ile inayoimba. Kwa hiyo zile nyimbo nakuta uvuvio wa Mungu hazina. Mjue kabisa maandiko yanasema, sikiliza vizuri sasa, twende kwenye maandiko matakatifu. Ukisoma kwenye Wakorinto wa kwanza ile sura ya 14 na ule mstari wa 10, maandiko yanasema yamkini ziko sauti za namna nyingi duniani, wala hakuna moja isiyo na maana. Kila sauti unayosikia ina maana. Mtu aliyeimba wimbo kutokana na uvuvio wa kimungu, ile sauti ina maana, ina Roho Mtakatifu. Watu wanashukiwa na nguvu za Mungu, watu wanamuona Mungu, wanatembelewa, wengi wataponywa. Sasa shetani ameshaleta naye nyimbo zile za AI ambazo hazina roho wa Mungu, zina roho wa dunia. AI sio roho wa Mungu, AI ni roho wa dunia.
Ni roho wa pepo kabisa wa shetani. Kwa hiyo unaposikiliza ule wimbo, iwe ndani ya kanisa au kwenye simu yako, roho chafu inakuingia. Katika vyombo vya muziki vinavyokuwa vinapigwa, kuna uwezekano mtu kubeba roho ya shetani kabisa, au akabeba roho ya Mungu, na Mungu akaondoka ndani yako au Mungu akaja ndani yako. Tunakumbuka habari ya Sauli. Sauli alikuwa ameitwa na Mungu. Alipokosea maelekezo, akaona Daudi anawekewa mafuta, Sauli aliingiwa na roho mbaya kutoka kwa Mungu. Ile roho mbaya ilipomwingia Sauli, ilitakiwa apatikane mtu mwenye uwezo wa kupiga kinanda ambaye ni stadi. Anaposikia ile alamu ya mziki, tayari ile roho mbaya itamwachia. Na kweli alipotafuta Daudi, alipiga kinanda na roho mbaya ya Sauli ikamtoka. Angalia, roho mbaya inatoka ndani ya mtu baada ya kusikiliza kamziki kazuri kanakopigwa. Maana yake vile vile roho mbaya inaweza ikamwingia mtu baada ya kusikia mziki ambao hauna uvuvio wa kiungu. Samueli wa kwanza ile sura ya 16, nisome ule mstari sasa wa 13, nitakuwa nashuka chini. Ndipo Samueli akaitoa pembe yenye mafuta, akamtia mafuta kati ya ndugu zake, na roho ya Bwana ikamjilia Daudi kwa nguvu tangu siku ile. Basi Samueli akaondoka akaenda zake Rama. Basi roho ya Bwana ilikuwa imemwacha Sauli, na roho mbaya kutoka kwa Bwana ikamsumbua. Nao watumishi wa Sauli wakamwambia, angalia sasa roho mbaya kutoka kwa Mungu inakusumbua. Basi bwana wetu na atuamuru sisi watumishi wake waliopo hapa mbele yako, watafute mtu aliye stadi wa kupiga kinubi. Basi itakuwa roho ile mbaya kutoka kwa Mungu itakapokujilia, yeye atapiga kinubi kwa mkono wake, nawe utapona. Angalia. Basi Sauli akawaambia, vema, nitafutieni mtu aliyestadi wa kupiga kinubi mkaniletee. Ndipo akajibu mmoja wa watumishi wake akasema, tazama, nimemwona mwana mmoja wa Yese Mbethlehemi aliyestadi wa kupiga kinubi, tena ni mtu shujaa hodari wa vita, anenaye kwa busara, mtu mzuri ambaye Bwana yu pamoja naye. Basi Sauli akampelekea Yese wajumbe, akasema, nimpelekee Daudi mwanao aliye pamoja na kondoo. Utaona hapa sasa tukisoma ule mstari wa 23, ikawa ile roho mbaya kutoka kwa Mungu ilipomjilia Sauli, ndipo Daudi akakishika kinubi akakipiga kwa mkono wake, naye Sauli akaburudishwa na ile roho mbaya ikamwacha. Sikiliza, baada ya Sauli anaburudishwa na ule mziki ambao anaupiga Daudi, ndipo roho mbaya iliyokuwa imeingia kutoka kwa Mungu ikapata nafasi ya kumtoka. Sasa ndio unajua kwamba aha, kumbe mziki unapopigwa kuna roho fulani zinakuwa ziko nyuma, zinakuja kuingia ndani ya wanaosikiliza. Ndio maana hata wapigaji lazima mpige mipigo ya Roho Mtakatifu. Ukipiga mipigo mingine ya kishetani, mapepo yanawaingia watu kupitia mziki. Kwa hiyo AI sio mipigo ya Roho Mtakatifu, ni mamashine yametengenezwa pale. Na mnajua kwamba kompyuta waga inaonekanaga ina akili kuliko mwanadamu. Hata kina Elon Musk wanasema kufikia 2030 AI itakuwa na uwezo mkubwa kupita hata akili ya wanadamu. Maanake ni mfumo wa shetani kabisa mzima mzima. Kwa hiyo hizo nyimbo wanaozisikiliza wote wanakufa kiroho. Roho Mtakatifu hawezi kutenda kazi na wewe. Mungu waga hachanganywi na mapepo. Kwa hiyo kuna madhara makubwa sana mabaya kusikiliza nyimbo za AI. Yaani wamekuja kuingilia, ndio maana sasa hivi roho ya uongo ndiyo inayotawala. Mnajua wakati ule Adamu na Hawa wanafanya dhambi kwenye bustani Edeni, ilitawala roho ya uongo ndiyo iliyoanza, na kipindi cha mwisho hiki inamalizia roho ya uongo hiyo hiyo. Kila kitu kimenajisiwa na AI. Wahubiri wakihubiri utasema hii ni AI. Miujiza ikifanyika utasikia hii ni AI. Kwa hiyo kila kitu AI imeshakaa hapo. Maana yake sasa Mungu ameona sasa kwamba hapa yeye anaonekana sasa hivi Mungu hatukuzwi. Kila kitu vinywa vya watu imejaa AI, AI, AI mpaka Roho Mtakatifu kashazimwa. Yaani kama Roho wa Mungu tena hafanyi kazi vile inavyotakiwa. Kwa nini? AI kainuliwa juu. Sasa Mungu ndipo anapoamua sasa kushuka ili akomeshe kiburi cha mwanadamu, ili Mungu aweze kuonekana kwamba yeye ni Mungu ambaye anatofautishwa na vitu vingine vyote vile. Ndio maana Mungu sasa tayari huu ndio mwisho umekaribia. Sio umekaribia, umeshafika. Bado tu kidogo kutimizwa ili muweze kuona. Kwa nini? Imeshamchukiza Mungu. Yaani kila kitu kinachoondoa utukufu wa Mungu, Mungu lazima aje kuwaonyesha wanadamu kwamba yeye ni nani anayestahili kuabudiwa.
Utukufu na heshima ameshapewa AI. Hasa Mungu anakuja kutoa watu wake duniani ili AI mliyemtegemea muweze kuona madhara yake. Mpaka hapo umejifunza nini? Roho Mtakatifu nakusihi, wape watu wako kuelewa haya, wakafute manyimbo hayo, wakajitoe katika mambo hayo. Maana wako hata wahubiri wengine wanaingia kwenye AI, wanauliza masomo, wanauliza ndoto, tafsiri za ndoto na vitu vingine. E Mungu, fungua akili za watu hawa katika jina la Yesu Kristo, amen.